People are expressing themselves to their respected government, to their respected president, and wanataka kusikilizwa. Lakini watu wakianza kuenda kupokea Cleophas Malala, nao wanapigwa tear gas. You have seen the police have used live bullet according to the report that we have. That is unacceptable. Sababu wale watu waachwe, serikali iwaache wafanye chenye wanataka kufanya, iache kuwajenga, sababu serikali saa hii ndio inajenga ule mrengo mwingine. Kama sasa there was no need ya kuleta hiyo drama yote, polisi kupiga risasi, polisi kufyatua vitoa machozi, lobbing tear gas to Cleophas Malala. Now you are building him as a brand, as someone big than he is not. Mimi kama ningeulizwa, ningeiambia serikali iwaache wafanye kampeni zao, iwaache wafanye routing za chama chao na iachane nayo. Hata mrengo wa serikali ulisema hii chama ni chama ya huko mashinani, lakini wakienda katika mikutano wanaiongelelea sana. Kama ingekuwa ni kweli ni chama cha mashinani, hawangekuwa wanaiongelelea hivyo. Kwa hivyo mimi ningeulizwa, serikali iachane na Gachagua, serikali iachane na Cleophas Malala, wafanye mambo yao ya chama bila kusumbuliwa kama Wakenya, sababu ni Wakenya. Na igoje ikisikia president akisikia anaambiwa one term, ajiulize nao Wakenya kuna siku walikuwa wananiimbia nyimbo za kunisifu, kwani nilifanya nini wakanigeuka? Ajiulize hivyo, na akijiuliza hivyo atapata answer to that question. Yes.
What can you say, bro?
So